Lakini jamani, kabla hajaondoka.
Okay, sawa. Asante sana. Nitampata tu. Atake asitake nitampata.
Hebu tukae. Twende jikoni. Tukaangalie cha kumpikia yule kaka pale. Amka.
Wifi, mke mwenzio kaja. Yaani unatoka tu asubuhi hata nusu saa haijafika nayo ndo unakuja na binamu yangu. Okay? Na kazini katoroka maskini ya Mungu. Ha?
Wewe tukae. Changamsha mkono basi. Au nataka niwe bize kwenye simu huu utie mafuta taa.
Eh? Mbona wewe muuaji mimi sisemi?
Tukae. Si nimeomba msamaha. Kwanza leo sijasamehewa.
Sitaki kelele zako hapa.
Okay, sawa. Hamna shida.
Wewe.
Kaka, mimi naenda kumfuata Nibwe.
Tunaweza tukaenda wote.
Na mimi.
Mnakimbia eh? Polisi watafuata huko huko mnakoenda.
Nyinyi bakini mpike.
Asije akamtorosha tu tena.
Hamna lolote. Nyote ni wale wale.
Tuwe tukapike.
Ila wifi, nimesahau kuambia kitu jana bwana. Wifi umenenepa. Shoga umenenepa. Yaani ni umeupiga mwingi. Eh? Umenenepa mpaka kwenye kiti utoshi yani. Naona. Mguu mguu nini, shape shape. Ha! Na nini mimi Mungu na madela yangu. Ha? Yaani mpaka dada wa kazi ananishinda yani. Na ndio maana binamu yangu anakuzungusha mtaani na pikipiki yake aliyopewa na kijiji, si? Ah, kumbe natakiwa kukusalimia. Mambo vipi wifi yangu? Za tangu asubuhi, maana asubuhi umedamka. Pwa, bila hata kuniaga. Ha?
Tuachane na hayo. Mgonjwa wangu uko wapi? Na kwa nini umemruhusu atoke? Unaijua hali yake lakini. Unaijua.
Wifi yangu sikia. Yaani ungetaka nimfunge kamba miguu ungeniambia. Mi kwako chochote nafanya, mi chawa. Yaani ungeniambia tu ningemfunga miguu nikwambie. Yaani hata usijali.
Linda, huu sio muda wa matani.
Mama mdogo. Vipi? Haujambo? Samahani, niliondoka asubuhi haraka haraka kabla majirani hajaamka.
Nipo salama. Nilikuwa nakusubiri uje nikuage. Mimi narudi nyumbani. Nyumbani kwetu kabisa, namaanisha kijijini. Sipo tayari kuendelea kubaki hapa na kuteseka. Yaani Ninavyokuambia jana ilibaki kidogo nife. Tunu mwenyewe ni shahidi.
Hilo nalifahamu. Lakini utaondokaje na hali yako?
Ni kwa ajili ya mdogo wenu na ndoto zangu pia.
Mdogo wangu atakuwa salama.
Asante. Wakati wote umekuwa upande wangu. Na wewe na Tunu hamjawahi kuniacha peke yangu. Asanteni sana jamani. Lakini Inda, hebu punguza kumtania binamu yako. Unajua mwanangu na Kondo anapiga balaa.
Ah bwana, sikanikuta mimi hapa.
Inda.
Basi na wewe. He. Nani tena?
Kuna mgeni yote mnamtegemea?
Hapana, labda Chanda.
Najua upo humu ndani. Fungua mlango haraka kabla sijaelekeza polisi kwa uko hapa.
Ina maana umemwambia nyumbani?
Hapana, sijasema chochote.
Mikondo, calm down. Sikia, calm down.
Sasa amejuaje?
Mimi sijui.
Fungua haraka kabla sijavunja mlango.
Kwani kuna nini jamani?
Baba amepigia simu polisi. Amesema baba mdogo Fule, mimi, Tunu na Katu, mmoja wetu amemteka Nibwe. Na baba ameniingiza mimi kwa sababu nawasiliana na Tunu.
Nini? Polisi? Eti nini?
Fungua mlango na hesabu mpaka 3. 1,
Baba mdogo Fuye naye kapajuaje huku?
2,
Mimi naenda kufungua.
Ukifungua unamwambia nini?
3.
Sielewi.
Ukifungua unamwambia nini?
Mimi naenda kufungua.
Daktari, tunapiga simu hospitali. Tuna wasiwasi na mgonjwa wetu. Kumbe yupo kwako huko umemficha.
Lilikuwa wazo langu na Tunu.
Unajua kama nikikushtaki unafukuzwa kazi? Wazo lako wewe na Tunu. Jinga kabisa wewe. Huna akili wewe mpumbavu.
Shemeji. Shemeji, ongea na mimi na sio mtu mwingine yoyote.
Tusingemwacha afe. Tunu alinipigia simu na mimi nikamwomba msaidie. Na hata jana nililala hapa. Nenda kaseme kama ukitaka.
Shenzi kabisa wewe. Pumbavu, huna akili wewe. Nibwe, nilikuwa na wasiwasi sana na wewe. Na hadi sasa hivi hawajui uko wapi. Na vipi bado una
Sirudi. Ila asante kwa kujaribu.
shemeji? Matatizo hutokea tu. Tambua sisi ni binadamu. Na shetani alitupitia. Hebu jaribu tukae tuyazungumze.
Turudi tuwe kama zamani sasa, tuanze upya.
Umesema shetani? Ulikaa na shetani ukaongea naye? Haya basi na mimi nipe hiyo namba, nipange naye mikakati.
Wewe ni mke wa mtu, sawa? Upaswi kabisa kukataa kurudi nyumbani. Na kitendo cha wewe kukataa kurudi nyumbani, mimi nitawashtaki hawa kwa kosa la kukaa na mke wa mtu.
Ukiwashtaki na mimi nitawashtaki kwa kosa la unyanyasaji.
Na ripoti ya daktari yote ninayo. Ripoti inayoonyesha ni kwa jinsi gani afya yake imedhorota kwa ajili ya manyanyaso yenu.
Na mimi na Tunu ni mashahidi tosha.
Hauwezi kuisaliti familia kisa wewe mtu baki.
Ni mama wa mdogo wetu na si mtu baki.
Vipi, kwani mtoto amepona?
Wewe inakuhusu nini?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Au amepona au hajapona? Aidha mimi niwe nimepona au sijapona haikuhusu. Unajuaje kama hapo naongea na mzimu? Sikiliza nikwambie. Nenda kamwambie huyo kaka yako. Siwezi kurudi nyumbani kwenu. Tayari nimeshaongea na familia yangu na nimewaambia kila kitu kinachoendelea, na wenyewe wameridhia mimi kurudi kwetu. Sasa nenda kamwambie siwezi nikarudi kwenu, labda nimsikie mtu amekufa.
Kwa hiyo hapa unatamani kakaangu afe ili uweze kulisi mali, si ndio?
Na kama akifa itakuwa amemuua nyie kwa sababu ndio mnompa pressure.
Wanawake wa mjini bwana hawana lolote, wanakaa kuangalia mali za watu tu. Simtafute na nyinyi za kwenu.
Shemeji, naomba uondoke kabla sijakuvunjia heshima.
Sawa, lakini ninajua kabisa utakuwa umeambiwa kuwa polisi wapo njiani wanakuja, na hawa wenzako lazima wafungwe.
Shemeji, naomba uondoke.
Sawa, ila bado.
Fuye, hebu naomba uondoke hapa basi.
Sawa Nibwe, mimi naenda na wewe. Nikifika mimi kabla ya kufika wewe, utamwelezea baba yako vizuri. Nisikilize vizuri na wewe. Kama ndio bebi wa huyu mtoto wangu, nitakupiga risasi.
Kwenu mna bunduki?
Ni vitisho tu. Hamna cha bunduki wala picha ya bunduki. Labda uje kumpiga na fimbo ya mzee wako.
Mama mdogo, tutawasiliana kesho. Baby, nitakucheki baadaye.
Kwa hiyo mimi siagwi au?
Inda, na special case na wewe.
Sawa kipenzi, nakupenda pia. Alafu Nekonda, unajua binamu yangu ana aibu sana. Alikutongozaje au wewe ndo ulimfuata?
Angalau nisaidia.
Ukae nini unalalamika? Si uendelee kupika.
Oh, Dasabi. Hivi Nibwe akirudi hapa, baba si ndo atamwandikia mali zote yeye na mtoto wake? Kumbuka hapa mwishoni tulimuuzi sana, hivyo nasikia amebadilisha usia.
Ameandika watoto wake wawili na yule aliyemwasili. Sisi hatuna chetu.
Wewe Tunu na Kendo au
Ameandika hivi, mali zangu zitarisiwa na watoto wangu wawili, Tunu, Nekendo na huyo atakayezaliwa.
Sasa sikia, ngoja nikwambie sasa. Umenisikia? Hapa cha msingi, umenielewa? Sisi tupike sawa, tudeki ndani, tujikombe kombe kwa Nibwe, umenielewa? Ili tujue tunawezaje kuingia kwa yule mzee. Sawa.
Ila mimi kama mimi nitafanya chochote kile mpaka zile mali nizipate.
Ndio nachokupendeaga mdogo wangu hapa. Haya. Tega hizo mboga hizo.
Baba. Baba. Baba.
Kaka.
Baba. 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 Baba.
Nini? Kaka
Au nikupe na pilipili? Ah, sema kula, kula. Vituko.
Kuna shida?
Baba ameanguka sakafuni. Nahitaji msaada.
Okay, nakuja.
yuko mbali?
Anakuja amesema.
Kakaangu.
Baba, msaada unakuja sawa?
Kuna tatizo gani?
Mume wako ameanguka.